Hamjui, mnajua kabisa. Mgogoro ni kwamba hamjamuelewa baba yenu anafanya kazi namna gani. Siku ukimuelewa hutaambiwa toa zaka. Habari yako hapo. Siku ukijua baba anafanyaje kazi. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mbona sijakusikia ukiongea Malaki 3 kwamba amelaaniwa kwa laana taifa hili lote, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nami nitawabariki. Mgogoro wa Malaki 3 sio zaka kama haikutoka. Ngoja nikupe taarifa kama ulikuwa hujui. Mungu hana shida na hela zako. Tuko sawa? Kama unanibishia, nenda kamuulize Petro. Kwa taarifa yako, Yesu maisha yote aliyoishi duniani alikuwa hana hata wallet. Unaweza ukasema alikuwa hana mahitaji. Soma vizuri Biblia yako. Yesu alikuwa anasapotiwa kifedha na wanawake, mmoja wapo anaitwa Susan. Mmoja wapo kati ya watu ambao walikuwa wanampa Yesu hela. Lakini utashangaa siku moja Yesu alikuwa anadaiwa kodi. Nampenda sana Petro. Leo mtamwona Petro kwenye somo la leo. Nampenda sana Petro, alikuwa sio mnafiki. Siku moja anadaiwa kodi, Petro ndiye akafunga safari, maana amebanwa na watoza kodi. Wanamuuliza, mwalimu wako analipa kodi. Petro akujibu ndio, hapana. Akaenda akamfuata. Bwana, kuna watu wako hapa wanauliza, wewe katika watu ambao wanalipa kodi na wewe umo? Kwa lugha nyingine, umetutangazia ufalme na ukatuambia wewe ni mtoto wa kifalme, na watoto wa kifalme hawalipi nini? Kodi. Tujibu, unalipa kodi? Akasema leteni sarafu. Ina picha ya nani? Akasema ya Kaisari. Mpeni Kaisari ile ya Kaisari. Sasa mzee, pesa iko wapi tukalipe kodi? Unajua kwenye akili ya Petro ni kana kwamba anamwambia ungeniruhusu niwe navua samaki, napata pesa, na kuja tunasukuma injili, tusingedhalilika kudaiwa kodi. Ndio ilikuwa mwanzo ya Petro. Taniambia mchungaji, una ushahidi gani? Sikiliza majibu ya Yesu. Akamwambia, nenda kavue samaki, na wa kwanza utakayetoa
Utapata sarafu.
Anasema ile sarafu utakayoitoa katika yule samaki wa kwanza utalipa kodi ya kwako na ya watu. Wakisoma ili fungu huwa wafikiri upande wa pili. Jiulize, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Kwa nini ilipwe kodi ya Yesu na ya Petro? Mathayo je? Na Yohana je? Ni kana kwamba Yesu anamwambia Petro, nina uwezo wa kuwafumba macho watoza kodi wasiwaone wengine na wasiulize. Haleluya. Sasa leo nataka nikupe somo linalosema faida za kumtumikia Mungu. Nitaka nikutangulizie ujue Mungu hana shida na hela zako. Kiukweli ukitoa zaka na sadaka, anayefaidika ni nani? Ni wewe mwenyewe, sio Mungu. Wewe umewahi kuona mtu ambaye analisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano? Ana shida ya hela huyo? Wewe umewahi kuona mtu anakaa jangwani siku 40 hali siku 40? Jaribu wewe tuone. Kuna mchungaji Afrika Kusini alijaribu, alienda kumuokota, ameshakuwa mifupa, kwisha kila kitu. Wewe unacheza na mtu ambaye anamnyoshea tu kidole, ndio ukoma unakauka hapo hapo. Kama alikuwa na mpango wa kupiga vita, si angeingia apige vita, alafu askari zake wakijeruhiwa ananyoshea tu mikono, majeraha yanapona. Wakifa anakwenda anagusa na kufuka, vita inaendelea. Ndio maana Kefa akamwambia tuna panga mbili hapa, na ya kwangu na ya kwako, tukupatie kazi yako. Yesu anamwambia achana na hiyo habari, hatupigani kwa staili hii. Ukisikia Mungu amekuita katika kazi yako, ujue anayefaidika ni nani? Ni wewe mwenyewe. Mimi na rafiki yangu huko Australia anatoa zaka staili ambayo sijawahi kuona. Hata jana tulikuwa tunaongea pale ofisini, Kwa Simba leo wenzao wakaniuliza, vipi huyu jamaa wa design gani? Nikamwambia hata mimi namshangaa. Yeye akipata fedha anaweka tu hapo za kutosha. Anasema na kama nimelipwa kwa njia ya kimtandao, anasema nazitoa zote. Akizitoa anaweka mezani, anashusha mkono wake namna hii. Atakazokamata ni za Bwana. Najua wewe unaweza ukasema, yes, itabidi sasa ushushe ili ukamate chache. Kuna siku anasema kuna siku anabaki na noti mbili za dola 400. Hizi zingine zote zimeingia kwenye kiganja na anampa Bwana kama zilivyo. Nikamuuliza, hujawahi kuumiza familia yako? Anasema hatujawahi kuwa wahitaji hata siku moja. Na ndipo kazi inaongezeka. Haleluya. Fungua kitabu cha Malaki sura ya 3. Ndugu yangu Mjoge, naomba unisomee kama umepewa microphone. Anzia fungu la sasa hivi tumesema fungu la 14, anzia fungu la 13. Sikiliza vizuri haya maneno ya tafakari. Faida za kumtumikia Mungu. Anzia 13.
Malaki 3 sura fungu lile la 13.
Samahani Mjoge. Mmefika? Wasubirie, maana wengine Malaki kuitafuta ni tabu kabisa. Malaki ni kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. Ikikushinda na kushauri, nenda yaliyomo kule mwanzo. Tumefika wote? Kama umefika sema amina. Kama bado sema nisaidie. Haya, wasaidie kufungua. Haya, soma sasa ndugu yangu. Fungu la 13.
Fungu la 13 Biblia inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Twende hatua kwa hatua. Maneno yenu yamekuwa namna gani?
Magumu juu yangu,
Magumu juu yangu. Anayesema hivyo ni nani?
Bwana.
Yaani mpaka Mungu anasema nimenyamaza, mnanisema, mnanisema. Sasa Mungu anasema nimeamua kujibu, maana ameongea maneno mpaka amekuwa magumu. Stop kidogo mjomba, stop kidogo. Yaani kuna watu wakiugua wanalalamika, Mungu, mbona hujanitendea? Kuna watu wakiingia hasara kwenye biashara zao, Mungu ulikuwa wapi? Angalia na zaka natoa, sioni faida ya kutoa zaka tena, maana ninaingia hasara, sioni faida ya kwenda kanisa. Mungu anasema mmeongea mengi, nimenyamaza, haya ni magumu, lazima nijibu. Anasemaje? Endelea.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Ndio. Endelea.
Fungu la 14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Umesikia? Jamani, mmesikia? Wamesemaje? Hata sisi pia tunasema hivyo hivyo. Kumtumikia Mungu tunaona hakuna faida, hailipi biashara. Endelea kidogo, au imeisha?
Naendelea. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Ishia hapo. Kuna faida gani kufuata maagizo ya Bwana? Tangu tufuate maagizo ya Bwana tumepata faida gani? Unasikia mtu kabisa anakuambia, mchungaji, naomba uniombee. Unasema nini? Watoto wangu wameharibika. Ehe, imekuwaje? Anasema mchungaji, niliwalea katika imani. Anachoanza kuelezea ni kujitetea jinsi alivyomtii Bwana. Yaani kana kwamba anasema kama ni lesoni ilikuwa inasomwa nyumbani kwangu, kama ni nyimbo zilikuwa zinaimbwa, kama ni maadili nimewafundisha, mbona imetokea hivi? Kana kwamba anakuambia sioni faida, sioni kumtumikia Bwana kwamba kunalipa. Nataka nikwambie maneno hayo ni magumu kwa Bwana. Mnasema hakuna faida kumtumikia Bwana? Hapana, faida ipo, shida ni sisi. Mungu atusaidie. Hebu sikia, niliwaambia kati ya wanafunzi wa Yesu nao wapenda mmoja wapo ni Petro kwa baadhi ya mambo. Nimesema kwa baadhi, sio yote. Petro anapenda kwa baadhi ya mambo, ila sio yote. Petro alikuwa mshari. Yule mzee alikuwa mshari kweli. Ukimsogelea Yesu, Petro akikuona, yaani hachelewi kukutoa eneo la tukio.
Ndivyo alivyo yeye. Na Yesu angekuwa mfalme wa dunia hii, Petro angekuwa bodyguard. Lakini naye mpenda kwa mambo yote, sio baadhi, yote, anaitwa Yohana. Katika wanafunzi wote, Yohana angekuwa hai leo na Petro angekuwepo, ningeulizwa unapenda ujifunze kwa nani? Ningekaa kwenye miguu ya Yohana nijifunze. Kile kichwa kilikuwa ni kingine, na ndicho Yesu alikipenda kuliko, ijapokuwa si Yesu aliyesema, ila ni Yohana mwenyewe ndiye ameandika, ndiye aliyesema yule mwanafunzi apendwaye sana, ndiye aliyesema. Lakini si mambo gani anapenda Petro? Petro amefuatwa na Yesu, wanafunzi wengine wanavua samaki. Cha kwanza Yesu akawapiga advertisement moja kali ambayo hata wewe ungekukuta ungejikuta umemfuata Yesu. Wamekesha usiku kucha, hamna kitu. Yesu akasogea pale makutano, anamfuata, wanamfuata, wanamfuata, akaona chombo ambao ndio kama ni bahati hii kwamba nikisimamia hapa nikihubiri watu watanisikia. Akauliza, chombo cha nani hiki? Akaambiwa ni cha Simon aitwaye Petro. Akamwambia, ninaomba nitumie chombo chako kwa ajili ya ibada. Mnakumbuka niliwaambia ukisikia Yesu anahitaji kitu ni kwa faida yako mwenyewe. Akamwambia, mwalimu, tumia. Yesu akapanda pale, akahubiri, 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 akahubiri. Baadaye akamwambia Kefa, Simon, nampenda kwa jina la Kefa kwa sababu la Kiebrania zaidi kuliko ila Kiyunani. Akamwambia Kefa, shusha nyavu zako. Unajua Kefa akamshangaa Yesu. Yaani kana kwamba anamtazama anasema hivi, umewahi kuwa mvuvi ukaelewa huwa watu hawavui mchana? Alafu anamjibu kwa heshima, maana alipomsikia akifundisha sema huyu jamaa anaongea kwa mamlaka, kwa siwezi kumjibu kama anavyojibu vijana barabarani. Ingekuwa ni kijana barabarani angemwambia huna akili wewe, mchana. Lakini akaongea kwa heshima, anamwambia mwalimu, tumekesha usiku. Yaani kwa lugha nyingine, ikiwa usiku tumekosa, mchana je? Maana usiku ndio masaa ya wavuvi wanaovua dagaa ni usiku. Wewe unasema yaani wewe kijana hivi unaelewa, asubuhi sisi wavuvi ndio saa ya kwenda kuchukua vitu, sio saa ya kutega. Wavuvi mpo hapa mliwahi kuvua? Alafu Yesu anarudia anamwambia, shusha nyavu. Msikie jamaa anapojibu kwa akili, nakwambia Kefa kuna vitu nakubali. Akajibu akamwambia kwa neno. Yaani kwa lugha nyingine ni kwa vile tu umeniambia, na nikishusha pasitoke kitu usinilaumu, maana nilishakwambia. Hizi shughuli zinafanyika wakati gani? Usiku. Akamwambia kwa neno lako nitashusha nyavu. Mwanaume akashusha. Hajui anayeongea naye ndiye aliyeumba bahari. Haleluya. Hajui anayeongea naye ndiye aliyeumba samaki. Samaki wakaja wanakimbia, wanaingia kwenye ule mtego wa Kefa, wakaingia wakajaa. Yeye ni mvuvi, anajua samaki wakiwepo, anajua huku juu neti inakuwaje. Akaona neti inatikisika, inatikisika, akaona ishara zote. Mwanaume akaanza kuvuta, ila anavuta ngumu, akavuta tena ngumu, akavuta tena ngumu, samaki ni wengi. Biblia inasema akawapa ishara majirani zao wanaosha nyavu, ambao walikesha wote wamekosa, wana sigino zao wavuvi. Jamaa wanashangaa, vipi tumekesha tena? Wakapiga makasia, wanawahi wanakuja pale, jamaa wakigusa hivi nini? Biblia inasema wakatoa samaki wakajaza kwenye vyombo mpaka vinakaribia kufanya nini? Nisikilize vizuri, vinakaribia Sana jamaa wanatoa na wanashikwa na butwa tangu mbili mchana kweupe, tukapata samaki kiasi. Wakati wako pembeni sasa, vyombo wameshavileta pembeni, msikie Petro akajua huyu aliyendaye si wa kawaida, akawahi haraka sana. Wavuvi wanapovaa, kama hujawaelewa nenda ukawaone. Huwezi kwenda na suti na tai kule. Mwanaume akakimbia akapiga magoti, akamwambia, huko anatetemeka sana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Maana akajua huyu ni Mungu huyu. Alafu sikia Yesu anamjia anasema, Petro, nimekuita kuanzia leo biashara ya samaki ya zamani, wewe utakuwa mvuvi wa nini? Petro akawaza hii biashara ya kuvua watu itakuwa inalipa kuliko. Unanisikia vizuri? Akagundua Yesu amemletea biashara inayolipa, kwamba kama huyu mwanaume kwa dakika 2 ameongea samaki wamejaa kiasi, je, watu? Akamfuata. Siku zikaenda, anasikia sentensi zifuatazo: mnapoenda katika nyumba za watu msibebe chochote. Hii biashara ikoje? Akaendelea kumchunguza, hajamuelewa. Siku moja, unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wengi kuliko wale 12. Walikuwa wengi sana. Siku moja anamsikia Yesu anaongea, anasema, anayeula mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Kuna wanafunzi kadhaa walikuwa wengi sana, wakamfuata Kefa, umeelewa hiyo habari? Akamwambia hata mimi nachanganyikiwa. Mwingine akasema huyu mtu anataka tule damu yake, na wakaondoka. Walipoondoka, Yesu akaona wakiondoka, hakuwaita warudi. Kefa bado akawa anashindwa kubaki, anatamani abaki, maana aliona samaki waliotoka siku ile, ana kumbukumbu vizuri, ila tena mpango wa kula damu ya mtu na nyama, sasa hivi vitu sivielewi. Ikabidi amfuate tena Yesu. Na ile wakati wanatazamana, Yesu akamuuliza Kefa, sema, na wewe unataka kuondoka? Wasomaji wa Biblia wanaelewa hilo fungu. Kefa akamwambia, tuende wapi? Kwako kuna maji ya uzima. Yaani kana kama pia kukuacha natamani, maana habari ya damu sielewi, lakini una nguvu si za kawaida, natamani baki na wewe. Siku zikaenda, siku zinasonga, zinaenda, zinaenda. Kefa akashangaa kuna mtu anamfuata Yesu. Anamwambia, mwalimu, nataka kwenda na wewe popote unapoenda. Yesu akatokea akamwambia, mbweha wana mapango yao, lakini mwana wa Adamu hana hata sehemu ya kuweka nini. Na Petro akizingatia ni kweli, tangu afahamu huyu jamaa hajawahi kumpeleka nyumbani kwake hata siku moja. Amwambie hapa ndipo ninapoishi. Hakuna. Ni kweli huyu jamaa kwa kweli hana. Sasa tutaishishije kwa staili hii? Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 19 fungu la 27 uone Kefa akashindwa, akaamua kupasua jipu kwamba liwalo na liwe. Leo namwambia Yesu ukweli. 19 fungu la 27. Jamani, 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 hadi Mathayo napekua. Je, ingekuwa Habakuki? Soma bwana.
Neno la Bwana linasema Mathayo 19:27. Ndipo Petro akamwambia, tazama.
Hebu kidogo. Umesema 27. Hebu anza 26, anza 26.
26.
Sikilizeni 26.
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Umeelewa hapo eh? Yesu anawakazia macho, anafanya nini? Yaani ile serious ya baba anakemea mtoto. Akamwambia,
kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
ndio, Stop. Kulikuwa na kahoja hapo juu. Kazi tu. Alafu Yesu anamwambia kwa wanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu inawezekana. Alipopiga hiyo, Kefa akakumbuka, Na mimi na kaswali kangu mwalimu, nataka unijibu. 10 na 27 sasa.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Akajibu akasema, akamwambia, Umesikia? Jamani, jamani, tusome Biblia kwa utaratibu, acha kukimbia. Anasema tazama sisi tumeacha vingapi? Mnajua vyote kwa Petro ni mitumbwi yake, nyavu zake. Yaani kana kwamba anapiga mahesabu, nilikuwa naingiza hela nyingi, ila tangu niandamane na wewe ni kuishia nyumba za watu, tumepewa mikate tunakula, tukitoka hapo tumepewa juisi tunakunywa. Sikuelewi. Endelea.
Tutapata nini basi?
Huwa na watania watani zangu Wachaga, pia Petro alikuwa ni Mchaga. Akasema tuelewane kabisa, tumeacha vingapi? Tutapata nini? Yesu akamjibu.
8. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi,
Aha. Ninyi mlionifuata mimi,
katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio. Nikuulize Mjobe, hapa ameweka nukta hajaweka?
Ameweka nukta.
Sasa mnisikilize, kwa nini nimeweka nukta? Yaani Yesu cha kwanza anamwambia Petro, simuuliza swali rahisi. Siku nikishakamata utawala kule mbinguni, mambo yakiwa vizuri, ninyi wanafunzi wangu mtaketi katika viti vya hukumu mkihukumu kabila 13. Nukta. Yaani maana yake katika lugha ya Kiyunani kiukweli, Biblia ya Kiswahili imetumia hiyo, imeweka hicho kituo nukta kwa sababu kutuelewesha sisi. Ila Wayunani kuna misamiati ikitumika inamaanisha amefikia mwisho. Ndio maana hiyo nukta. Hapo kuna swali liliibuka tena. Petro aliposikia mambo ya mbinguni akamwambia, sawa, mbinguni tunaenda, mgogoro wangu ni hapa. Endelea kidogo.
29. Na kila mtu aliyeacha nyumba au aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
29 hiyo. Kila mtu Ndio. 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 Na Haleluya. Petro amejibiwa, hajajibiwa? Sasa nataka tuongee ukweli hapa kabisa. Ambao najua kwa baadhi yenu unaweza usinielewe ukachanganyikiwa, lakini unapoendelea kufuatilia utanielewa. Ni kosa kuchanganya Ukristo na umaskini. Hivi vitu viwili ukivichanganya kwenye kapu moja unakosea. Maana ahadi ya Yesu inasema kama ulinifuata wewe, ukaacha vitu vyako vyote, ukaamua kunifuata mimi, hapa duniani utapokea mara ngapi? Ukasema hii mara 100 maana yake nini? Zama hizo walikuwa wamezoea sentensi utapokea maradufu. Maradufu maana yake ni mara mbili. Yesu anagoma, anasema sio mara mbili. Hapa unapata mara 100. Sasa unitazame, maana nakwenda kumalizia muda si mrefu. Na katika maombi yale ya mchana tutakuwa na boksi hapa la maombi. Nataka tuombee kazi za mikono yetu. Haleluya. Kuna mahali tumekosea. Neno la Mungu ni la ukweli, halibadiliki. Sisi ndio kuna mahali tumekosea, kuna kanuni hatujazingatia. Na mchana wa leo nitawafundisha hizo kanuni za mafanikio ya kiuchumi kibiblia, sio za dunia. Dunia ina za kwao, lakini sisi tuna za kwetu tulizoelekezwa na Baba aliye mbinguni.
Ukikuta kuna mahali mambo yako hayaendi, acha kumlaumu Mungu. Kaa chini, mwambie nifundishe, kuna mahali nakosea. Haleluya. Ngoja nitoe mfano kama itawezekana. Okay. Hapa tuna umeme. Hapa tuna umeme. Umeme una negative na positive. Ndivyo sivyo? Ili tuweze kupata taa au moto au kutumia umeme, tunachanganya negative na nini? Na positive, lakini kwa usawa. Niko sawa? Ukichukua negative na negative unazalisha nini? Ukichukua, acha negative maana negative. Positive na positive unapata nini? Naongea na watu au binadamu? Nisikilize, tuna makundi yafuatayo ya watu. Kuna watu ambao hawajui na hawako tayari kusema hawajui. Kuna watu ambao wanajua na hawako tayari kuongea. Ukichukua negative na positive ndipo unapata kitu. Si ndio hivyo? Ukichukua negative na negative hupati kitu. Ukichukua positive na positive hupati kitu ambacho kinatakiwa. Sasa nisikilize, katika maisha kuna formula. Usipozizingatia hizo hutoboi kiuchumi. Na zipo kwenye Biblia. Mungu atusaidie sana. Mojawapo ni hii: utafuteni kwanza ufalme na haki, na haya mengine yote tunafanya nini? Ninapomalizia nikwambia habari ya mtu aliyejua hii siri, anaitwa Daudi. Hii tutaisoma na kusimulia. Daudi ni kipenzi changu sana. Na kinachofanya nimpende huyu jamaa ni maisha yake. Ni kati ya wafalme waliomjua Mungu kuliko wafalme wengine wote. Na mpaka Mungu anamtaja Daudi anasema ni mtu anayopendezesha moyo. Una habari kwamba Daudi ndiye mfalme pekee ana mji mbinguni? Si mnaona kule Dar es Salaam kuna barabara ya Sam Nujoma? Ha? Kuna barabara ya Bibi Titi. Mbinguni kuna mji wa Daudi. Ndiye mfalme pekee katika wote. Mungu anasema ninampenda kiasi kwamba nimeamua nampa mji. Wewe kule mbinguni jina lako likitajwa unafahamu? Au malaika wanaanza kuuliza, wa wapi huyu? Anasema anakaa Chang'ombe ya Dar es Salaam au ya Dodoma. Nitapatia ushahidi wa kutosha. Kuna watu kwenye Agano Jipya majina yao yalihiti kule mbinguni mpaka Mungu akatuma wajumbe. Mmoja wapo ni Kornelio. Haleluya. Sasa Daudi siku moja akakaa nyumbani kwake ametulia. Kwenye Samueli wa pili ametulia pale. Akamwambia nabii, mimi nakaa kwenye nyumba nzuri kiasi hiki. Mungu wangu sanduku lake linakaa kwenye matambara. Nimeamua kumjengea. Nabii akamwambia, fanya hivyo na ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Usiku nabii yuko nyumbani, Bwana anamwambia, nenda asubuhi ukamwambie Daudi haraka sana, yeye hawezi kunijengea nyumba. Maana tangu nitoke Misri na watu hawa nimewaongoza, sijawahi kudai nyumba. Mungu anasema mwenyewe. Anasema mwambie, nimekaa kwenye matambara siku zote, sijawahi kuambia mtu yote nijengee nyumba, sijawahi. Cha pili, mwambie Daudi mikono yake ina damu, hawezi kunijengea nyumba. Lakini kwa sababu ameweka nia ya kunijengea nyumba, mwambie Daudi mnangu yafuatayo. Anasema cha kwanza, mimi ndiye nitakayemjengea nyumba. Haleluya. Haleluya. Kuna raha kiasi gani kusikia unajengewa nyumba na Mungu. Unasema mchungaji, sikuelewi. Piga picha pale nyumbani kwako unajenga nyumba na mafundi wako wa Dodoma wa kawaida, lakini ghafla unashangaa Rais Magufuli anaingia ti. Anapoingia pale yuko na injinia wa majengo, profesa mzoefu, Ambaye mpaka nywele zimenyonyoka, amekuja na rais, alafu nasikia rais anasema huyu ndiye atakayekujengea nini? Unajisikia wakati ulikuwa na mafundi wako wa kuambia jamani, mpige mpaka saa 6, sina cha kuwapa. Leo linakuja ni profesa, rais amesema huyu ndiye atakayekujengea nyumba. Utajisikiaje? Leo Daudi anaambiwa na Mungu, usihangaike kunijengea, mimi ndiye nitakayekujengea. Nisikilize, kazi yoyote unayoifanya kwa ajili ya Bwana, Bwana atafanya kazi zako. Haleluya! Ukihitaji ulijue hili, angalia wote waliomtumikia Bwana kutoka moyoni walipata matokeo yao. Ambao hawapati ni wanaomtumikia Bwana kinafiki, na wanafiki ni wengi, wanaocheka hapa lakini moyoni. Mungu akusaidie. Nimekugusia, nimekuambia hii muhtasari, sijaenda deep. Kumtumikia Mungu kuna faida. Ukitaka uelewe, kamuulize Dorcas. Haleluya. Alikufa na watu wakagoma kuzika. Alifufuliwa, hakufufuliwa? Ukibisha nenda kamuulize Lazaro. Kwa taarifa yako, Yesu alikuwa hana pa kulala. Nyumbani kwa Lazaro, kitanda chake ndipo ilikuwa sehemu yake ya kulala. Ametokea safari huko kote, amechoka. Na usidhani kwamba Yesu alikuwa anaheshimiwa sana. Zama zile kumuona Yesu kumkaribisha nyumbani kwako yataka moyo. Unasema kwa nini? Kwanza anamiliki kanzu hii na mguuni amevaa General Tyre. Alafu ndiye anayekuambia naomba nilale kitandani kwako angalau dakika chache. Nisikilize ili kusaidie usije ukapata msongo. 80% ya watu wanaokusaidia wanakusaidia kwa faida, wana malengo. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. 80% ya wanaochangia harusi yako wanachangia ili waje kula. Sikiliza, kilichomgusa Yesu ni nini? Lazaro alikuwa anamsaidia Yesu kutoka wapi? Moyoni kabisa. Akimtazama anasema, hivi huyu Yesu atanilipa nini? Kwanza kanzu anamiliki ni hii moja, mguuni nimemchunguza, hana hata sandals, anatembea na General Tyre, nyumbani hana pa kulala, nisipomsaidia atalala nje. Ndio maana Yesu akija pale, Lazaro anamwambia nakupisha, lala kidogo. Kasome Biblia yako vizuri. Kama Yesu hajalala msituni, analala kwa Lazaro. Kasome vizuri. Kila akichoka nasikia naye akaenda mlimani kupumzika, hana pa kulala. Utaniuliza kwa nini? Mbona Petro alikuwa hamchukui nyumbani kwao? Aliwahi kwenda na Yesu nyumbani kwao mara moja, akamkuta mama mkwe ni mgonjwa, akamwombea akapona, hakurudi tena. Kwa nini asirudi? Atatusimulia, hatujui yaliyomkuta. Unaweza ukakuta alipoenda hapo mjadala ukaanza, mwanaume gani huyu, miaka 30 na haoi. Lakini akienda kwa kina Lazaro anaambiwa karibu, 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 njoo, njoo baba, tulia, usiwe na wasiwasi. Una shida ya chakula kidogo? Anasema hapana, nimeshiba. Hapana, umetembea safari ndefu, utakuwa umechoka wewe. Hebu tena Mariamu, tengeneza chakula. Tunakumbuka wale wadada wale. Isa tengeneza chakula, lete Yesu analeta. Tunaona miguu yako kama vile imechafuka, leta maji umsafishe miguu. Mpaka Yesu anasema hii familia wanajali, nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara. Na waulizeni, walivuna hawakuvuna? Ndume mpaka ilikuwa imeoza. Yesu akaita Lazaro, njoo huku nje. Ukitaka ujue kumtumikia Mungu kuna faida, nenda kamuulize mwanamke Mshunemi aliyemuona Elisha akipita hapo. Mtu wa Mungu anakuja, anashangaa siku moja Elisha ameamua kulala kanisani. Yule mama akasema hapana, huyu mtu wa Mungu hawezi kulala hapa, karibu nyumbani kwangu. Elisha akagoma. Biblia inasema Lazima leo uje. Akala. Na mwandishi wa Biblia bila kupunguza maneno anasema, ikawa kila alipopita njia hiyo huingia kwa yule mama kula chakula. Na mpango wa kumuuliza Elisha nikifika mbinguni, huyu mama alifikaje mpaka kila ukipita njia hiyo unaingia hapa? Na Biblia inasema akazoea kiasi kwamba huyu mama akamwambia mume wake, huyu ni mtu wa Mungu, tumjengee nyumba. Haleluya. Tumjengee nini? Nyumba. Kwamba kila anapita hapa tunawaamsha watoto, amkeni kwenye vitanda, mgeni alale. Sasa huyu mtu ameshapenda hapa kwetu, kila wakati ni hapa, tumjengee nyumba, tumwekee na taa, tuweke na kila kitu, akae humo. Akafanya hivyo. Siku Elisha alipokuja akaambiwa, hapa njoo, hutalala tena chumba cha watoto, tumekujengea nyumba ya kwako, ingia. Akakaa ndani. Elisha akatazama akakuta kuna taa, kuna kitanda kizuri, kila kitu kiko safi. Mwanaume moyo ukamgusa, akamwambia Gehazi, njoo. Huyu mama ametutendea vitu si vya kawaida, muite na sisi tumbariki. Haleluya. Akaja akamwambia, we mama, nikuombee nini? Tena anasema hata kama ni kwa mfalme nitaenda. Sikia majibu ya mama: ninakaa katika mji wangu mwenyewe, ninakaa kwa watu wangu wenyewe. Na yule alikuwa ni tajiri. Kwa lugha nyingine nataka kusema pesa ninazo, nilikutendea yote haya si kwa sababu kuna kitu nataka kwako, ila nilijua wewe ni mtu wa Mungu, ndicho kilichonisukuma. Usidhani nilikuwa najipendekeza labda unisaidie. Sina shida, nimekuhurumia unavyokaa kaa ovyo, nimeamua nitende hii kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Elisha akaishiwa na maneno, akamwambia basi ondoka. Kwa mara ya kwanza tangu nimfahamu Gehazi, kwa mara ya kwanza Gehazi akaongea point. Kwa mara ya Gehazi huwa haongeagi point, ila awamu hii akaongea point. Akamwambia, Bwana wangu, tangu tufike hapa hatujawahi kutambulisha mtoto. Akasema ni kweli. Sasa mtamkie neno. Akasema muite. Akaja. Mshunami amesimama pale. Elisha hawakuomba, umesikia? Elisha akamwambia, mama, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Ikawa. Haleluya. Usidhani Mungu akihitaji kitu kwako ana shida na pesa, anahitaji akubariki. Naomba msimame. Naomba mnisikilize vizuri wakati piano imetulia kidogo, itatufuata baadaye. Nataka tuimbe wimbo umeniahidi kwamba wawili fungu moja, alafu nitakwambia nini kinachofuata. Unaweza ukapiga wimbo huu. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani kwako Yesu, uje kwetu. Yesu uje kwetu. Yesu aliyehitaji uje kuabudu leo, si kana kwamba Shida ya kuabudiwa, ila wewe ukimwabudu, wewe ndio unayefaidika. Angeweza kuita malaika na viumbe ambao hatuwajui wamwabudu katika utakatifu hata kuliko sisi, lakini anahitaji akubariki wewe. Usidhani kwamba ana shida ya kusifiwa, la, anastahili kusifiwa. Si kwamba ana shida ya sifa, ni stahili yake, ndiye aliyetenda yote haya, na kwa sababu hii tunakwenda kuita jina lake kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu walioko hapa leo. Rafiki yangu uliyefika, ikiwa una ugonjwa ambao unasema huu nahitaji Yesu aingilie kati, hata kama una maumivu sasa, yule Yesu aliyetenda jana yuko tayari kutenda leo. Sogea uje hapa mbele. Mchana ile ya saa 8 baada ya somo tutafanya maombi kwa ajili ya kazi za mikono. Sasa hivi ni maombi kwa ajili ya wagonjwa. Naomba usogee. Rudia chorus, Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu. Geukeni kwangu. Yesu uje kwetu. Rudia fungu la kwanza, umetuahidi. Watatu. Tutawabariki. Twapiga magoti. Yesu uje kwetu, utubariki. Mimi sijui kwamba una shida gani, unaumwa nini, mimi sijui, ila Bwana anajua. Kumbuka nilikwambia, ikiwa kuna kitu cha kununulia bidhaa katika utawala wa Mungu ni imani. Sio haki yako wewe, maana haki yako wewe huwezi kusaidiwa. Wewe una dhambi tangu kuzaliwa kwako, umezaliwa na asili ya dhambi. Kinachotupatia ujasiri wa kusimama mbele za Mungu sio haki yetu, ni haki ya Kristo Yesu. Ukiamini hili, uponyaji ni wako. Ukiamini hili, baraka ni zako. Ikiwa kuna sehemu yote ambayo una ugonjwa, amini, amini, amini. Unasema mchungaji, niamini juu ya nini? Amini anaweza. Amini amekusamehe. Amini ameachilia makosa yote uliyotenda, ameachilia. Unasimama mbele ya Kristo kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Ndivyo anavyokuona sasa hivi. Acha kujihukumu wewe, maana yeye pia hakuhukumu. Mwana wa Adamu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali uokolewe katika yeye. Sasa hivi hapa anakutazama kana kwamba hujawahi kutenda dhambi. Yule aliyeponywa siku ile, cha kwanza aliambiwa, mwanangu, umesamehewa dhambi. Ndio kitu cha kwanza. Hakuna muujiza mkubwa kama msamaha wa dhambi. Ndio wa kwanza. Fumba macho. Ikiwa waweza kushika sehemu inayokuuma, Unaweza ukashika, inaruhusiwa. Kama una sehemu inayokuuma unaweza ukashikilia, unaruhusiwa. Watu wote wakiwa wamefumba macho, fumba macho yako tunapoomba. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, uwepo wako uko nasi masaa haya. Kumbe kukutumikia kuna faida. Tusamehe tulipolalamika tukasema kumtumikia Mungu hakuna faida, tusamehe. Sisi ndio wakosaji, sio wewe. Wewe ni mwenye haki siku zote. Fungua macho yetu tupate kuona pale ambapo baraka zako zipo, ila tulikulaumu bure. Tunapoungama dhambi namna hii, tunakushukuru maana umetusamehe. Sasa nakuomba kila aliyefika hapa leo akiwa na ugonjwa wowote ndani ya mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ugonjwa huo uyeyuke na kuteketea kabisa. Wale ambao wameweza kushika maeneo yanayouma, moto usio wa kawaida upenye katika magonjwa hayo na kuyateketeza kabisa. Ninakushukuru maana naona nguvu yako inavyopita kwa watu. Asante maana naona uwepo wako sio wa kawaida. Asante maana naona magonjwa yanavyotoweka, uvimbe unayeyuka kabisa, maumivu yanatoweka, hata aina ya virusi vinakufa na kuteketea, hata matenda wanateketea kabisa. Asante maana hata pingili za mgongo zinanyooshwa. Asante maana miguu inapona. Asante maana kichwa kinapona. Asante maana matumbo ambayo yaliandikiwa kutokuwa na watoto unayatengeneza upya. Asante. Ninakusihi Baba ukatende muujiza mwingine wa ajabu leo kwa utukufu wako wewe mwenyewe. Ndugu zetu walioko pale ambao ni wagonjwa wakapokea uponyaji kule walipo. Asante Yesu. Asante Mfalme. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa uko katikati yetu nasema, mchungaji, nimesikia muujiza umetendeka, maumivu yametoweka. Nyosha mkono wako wa kulia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme. Na wale wanaotuangalia kwa njia ya YouTube, mkono wako wa neema uponyaji ukawafikie pale pale walipo. Asante Yesu. Shusha mkono. Endapo unasikia kama kuna kitu kinatembea tumboni, nyosha mkono. Unasikia kama kuna kitu kinatembea tumboni, nyosha mkono. Haya, shika tumbo lako sasa. Kwa mkono huo huo ulionyosha, shika tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unayesumbua hapo na kuamuru, toweka kimya kimya na usionekane tena. Na kutukuza Mfalme kwa muujiza mkubwa uliotendeka. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana